Ebenezer TV imeungana moja kwa moja katika kata ya Kawe kuhusiana na swala zima la usafi na mazingira. Kama tunavyojua katika kata zetu kunakuwa kuna viongozi ambao wanaongoza, lakini pia diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare hakuamua kubaki nyuma kuhusiana na hili swala la usafi wa mazingira. Amekuja kuwaunga mkono wananchi wake kuhusiana na swala la usafi wa mazingira, lakini hakuishia hapo tu, akaziunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi. Kila mmoja ana haki ya kuhesabiwa ili kupatiwa huduma stahiki kama mwananchi. Wewe mtazamaji wa Ebenezer TV unasubiri nini kuhesabiwa? Kama diwani wa kata ya Kawe alivyoamua kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na sensa ya watu na makazi, hata sisi pia tunatakiwa tuunge mkono bidii hizi ili wote tuhesabiwe kwa pamoja. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Nelia Emmanuel. Hebu tuungane na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare katika harakati za usafi wa mazingira na katika kumuunga mama kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi, kwamba kila mwananchi anastahiki ya kuhesabiwa na anatakiwa kuhesabiwa.
Sisi tumepokea kama wanakawe na tulipanga kwamba siku ya Jumanne tukutane na mwenzetu ambaye anatoa huduma ya kiroho, lakini pamoja na kukutana na mwenzetu tutakutana na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo kuhakikisha kwamba ile bailo ambayo tumesema tutaitumia, tunaomba tukifinyana finyana kidogo, tukipapasana papasana kidogo, zikija kelele huko juu, tunaomba kidogo mtulie kidogo, mtuachie, kwa sababu tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi kwenye eneo lake husika, hususan wafanyabiashara. Wafanyabiashara wako wengi na wana mwitikio mkubwa. Leo tu sintofahamu ile imekuwa nini, lakini baada ya kukutana na mwenzetu na wenzetu wafanyabiashara na baada ya makubaliano, sisi kila Jumamosi tutahakikisha kwamba eneo hili linafanyiwa usafi, na ndio makubaliano yetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Mzimuni na Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Ukwamani, wote tutaungana kwa pamoja, tukiungana na ofisi ya kata kuhakikisha eneo letu hili mazingira yanakuwa safi. Tuwashukuru wenzetu wa NMB tena, karibuni sana Kawe, jisikieni mko nyumbani. Sisi Kawe tuna upendo, asiyekuwa na atapata na aliyekuwa na atapata, basi yote heri. Na maombi kama mnavyoona yanafanyika pale. Tuna maombi ya dini ya Kikristo na tuna maombi ya dini ya Kiislamu. Tuna misikiti ya kutosha na tuna makanisa ya kutosha. Leo ilikuwa ni huduma ya mwenzetu wa kiroho. Siku nyingine itakuwa ni huduma ya wenzetu Waislamu, na wenyewe tunawakaribisha katika viwanja vyetu vya Tanganyika Packers. Tuna imani Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Kwa hiyo tuna imani kila mtu atakuwa ameondoka na baraka tele. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Asanteni kwa muda wenu. Na kabla hatujamaliza, labda kuna jambo la muhimu ambalo liko mbele yetu.
Hebu tuungane na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare katika harakati za usafi wa mazingira na katika kumuunga mama kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi, kwamba kila mwananchi anastahiki ya kuhesabiwa na anatakiwa kuhesabiwa.
Sensa ni kitu muhimu sana. Ni lazima tudumishe sensa yetu tukishirikiana na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhamasisha, kuhakikisha kwamba kila mtu anahesabiwa. Kuhesabiwa ni haki yako ya msingi jamani. Unavyohesabiwa ndio huduma unaweza kupata. Sensa pamoja na makazi, yaani uboreshwaji wa makazi na uboreshwaji wa huduma za kiafya na kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo tuhamasishane. Tarehe 20 ngapi ile? Tarehe 23 mwezi wa 8, watu wote tujitokeze kwa wingi tukafanye nini? Tukahesabiwe sensa. Mama Samia Suluhu oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama?
Sensa oye! Asanteni kwa muda wenu.
Nani kama mama? Mama Samia oye! Alipo mama wanawake tupo.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe. Leo tulikuwa tuna maadhimisho ya usafi wa siku ya mwisho wa mwezi. Kama ilivyo ada yetu, wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni lazima tufanye usafi. Usafi ndio afya, usafi ndio maendeleo ya nchi, kwa sababu bila afya huwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo sisi kama mtaa wa Mzimuni tunapambana sana na swala la usafi kila mwisho wa mwezi, isipokuwa leo tu tumekuwa na changamoto baada ya Mchungaji Mwamposa kuwa na swala lake la huduma ya kiroho. Manake leo alikuwa na watu zaidi ya 85,000 katika mtaa wangu kwa ajili ya maombi. Kidogo ndio imeleta changamoto ya kufanya usafi vizuri, lakini kila mwisho wa mwezi wa Jumamosi tunafanya usafi na tunakiri tutaendelea kufanya usafi, na hakika Kawe ipo safi na salama. Na pia hatuwezi kumwangusha Mama Samia Hassan Suluhu kwa kazi anayoifanya, na pia tunamshukuru sana. Mimi kama mwanamama ni lazima nimsapoti mwanamke mwenzangu kwa ajili ya maendeleo. Na watangazia wakazi wote wa Kawe Mzimuni, sensa inakuja, wakazi wote tujiandae kuhesabiwa kwa sensa tarehe 23. Watu wote tuwe majumbani, tutulie kwa ajili ya kufanya sensa. Bila kuhesabiwa katika sensa hatuwezi kupata maendeleo ya nchi, kwa sababu sensa ndio inaleta mambo yote na bajeti zote za kitaifa katika nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunashukuru leo kwa maadhimisho ya usafi. Tumejitahidi japokuwa changamoto tumepata kutokana na movement za watu, ila kama viongozi tumejipanga katika hili, tutahakikisha tunajirekebisha na tutafanya usafi kama mkuu wa mkoa anavyotaka. Na Watanzania wote, tarehe 23 ni siku ya sensa, kwa hiyo jiandae ukahesabiwe.
Kwa majina naitwa Potpoti Sufundanga, ni katibu mwenezi wa CCM wa kata Kawe. Nadhani leo mnajua Ebeneza TV nini kilikuwa kinafanyika Kawe. Kawe tumekuja na kauli mbiu tunasema kata ya Kawe tuna jambo letu. Jambo letu la leo lilikuwa na mambo mawili au mambo matatu. Jambo la kwanza lilikuwa kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo maombi hayo yaliongozwa na baba yetu Mchungaji Mwamposa. Jambo la pili lilikuwa katika swala zima la kufanya usafi, wapendezesha safisha jiji la Dar es Salaam. Na jambo la tatu lilikuwa jambo la sensa ya watu na makazi ambalo limeratibiwa na ofisi ya diwani wa kata Kawe akishirikiana na mtendaji wa kata Kawe. Hakika Mheshimiwa Diwani Mutta Rwakatare kazi anafanya, anajituma, ana maono. Huyu sio mkurugenzi tu wa Ebeneza, huyu sio mchungaji tu, huyu ni mtumishi wa watu na ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata Kawe. Mnaona wananchi wote waliofurika hapa wana furaha kubwa ya kushiriki masuala ya usafi na mambo mengine yote ambayo yanafanyika kwenye kata Kawe. Na ninyi Ebeneza TV tunawaomba, mwenyekiti wangu, muendelee kututhamini, kutujali na kutuheshimisha Kawe kupitia diwani wetu ambaye ni mkurugenzi wenu.
Pamoja na changamoto ambazo tumepata, lakini cha msingi kama mlivyoona, sisi tunasema hatua moja ya usafi naanzisha nyingine. Kwa hiyo hamna tulichokosea, isipokuwa ni kwamba hili ni funzo kwa usafi ujao. Na tunachofanya hapa kwanza ni mila zetu kufanya usafi, lakini hii ni maelekezo maalum ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nyinyi watu wa hapa Kawe, hasa Mzimuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ana maslahi na hapa, na mnafahamu, sina haja ya kusema. Sasa sina haja ya kurudia Mheshimiwa Diwani aliyoyasema. Lakini sasa hapa viongozi tuna deni. Huu ulikuwa ni mwanzo wa usafi. Tunategemea huu usafi sasa uendelee. Viongozi wote mfahamu, tunapokuja sisi au nyie mnapokuja, hamji kufanyia watu usafi, na hiyo haitakuja kuwezekana. Tunachokuja kufanya ni kuazimisha usafi, kwamba kwa pamoja kila mtu ana kwake, Amefanya usafi kwake. Sasa tunakuja hapa kushirikizana, kupongezana kwa kufanya usafi. Kwa hiyo haya ni maadhimisho tu, lakini usafi unatakiwa uwe umeshafanya nini? Umeshafanyika. Kwa hiyo baada ya hapa, watendaji na viongozi mkisimamia, tunataka wafanyabiashara wote hapa, kila mtu afanye usafi. Tukubaliane hapa kwamba hii Mzimuni tuibadilishe kwa maana ya mfumo wa usafi. Mzimuni hii barabara hii kama smart area yetu ambayo tulichagua, tuibadilishe kwanza iwe safi wakati wote, na kuwa safi wakati wote inawezekana kwa sababu watu wapo. Kama lingekuwa pori tungesema nani atasafisha, lakini hapa watu wapo, tena wakupindukia wapo. Kwa hiyo tuweke utaratibu huu, na ni ndani ya wiki moja, Mheshimiwa Diwani, watendaji tunawapa ndani ya wiki moja hapa mitaa, mifereji yote na ili eneo lote hili liwe safi. Tunaomba nyie viongozi wetu muwasaidie, tuweke utaratibu mzuri tukizingatia maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuyazingatie hayo, tufanye usafi. Na kama ulivyosema, tulichokubaliana sisi tutashiriki. Hiki ni kitakuwa kikao cha ndani, kitakika kuwa kikao cha ndani cha nyie wananchi wa Kawe, muweze kuongea na mwenzenu ambaye naye anatuletea huduma hapa, mwenzenu anayetoa huduma hapa, tuweze kuona hivi tunafanyaje ili eneo liweze kuwa safi. Sisi tutakuwa tayari kuhudhuria hicho kikao, na tunapendekeza hiki kikao kifanyikie huku huku, kifanyikie nyumbani, tujifungie ndani, tukazungumze. Mwisho wa siku tukitoka, tutoke na mkakati. Hapa siku nyingine ni waahidini, na nitamfikishia Mheshimiwa Mkurugenzi na yeye atamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tuombe siku moja hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aje mwenyewe hapa kuadhimisha usafi eneo hili likiwa limebadilika, likiwa lina viwango vyake. Mheshimiwa Amos Makalla. Mheshimiwa Amos Makalla ana viwango vyake, hawezi kuwa na viwango vya namna hii. Nawashukuruni sana.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika swala zima la sensa ya watu na makazi ambalo tarehe 23 kila mwananchi aliyopo mkoani, aliyopo kijijini, aliyopo katani, aliyopo wilayani na aliyopo ndani ya mkoa wa aina yote ile tujitokeze kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa kwa ajili ya mipango endelevu ya maisha yetu kupitia huduma ambayo tutapewa na serikali. Kwa hiyo sisi leo Kawe tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tumefanya usafi, lakini tumeutumia siku hii ya kwenda kuwajulisha wanakawe nini kinakuja kutokea tarehe 23 katika siku ya sensa. Sensa ya watu, sensa ya watu, semeni na makazi. Sensa ya watu, sensa ya watu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Majina yangu naitwa Potpoti Yusuf Ndanga, mtu bingwa kabisa hajapata kutokea katika nchi hii na mkoa wa Dar es Salaam, hususan kwenye kata ya Kawe. Mimi ndo mwenezi bingwa wa CCM wa kata ya Kawe kama msemaji wa chama.
Kama tunavyojua ada, siku ya Jumamosi ni siku ya usafi wa mazingira, na tunajua kabisa mazingira ndiyo uhai wetu. Kila mtu anapaswa kufanya usafi anapokuwa katika ofisi yake, kuweka mazingira safi. Alimuunga mama mkono kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi. Wewe mwananchi, wewe mtazamaji wa Ebeneza TV, usisahau kuhusu sensa ya watu na makazi ambayo itakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 8. Usisahau kuhesabiwa. Watu wote tuna haki ya kuhesabiwa ili tuweze kupata mahitaji yetu muhimu. Sasa anaondoka. Mambo ndo kama hivyo unavyoyaona ndivyo yalivyokuwa.